Hayawi hayawi sasa yamekuwa. King POULSEN ni kocha rasmi wa timu ya taifa ya Tanzania. Karibu ndani ya Bills Sport kupitia Bills Africa TV. Mimi naitwa Daniel Hamis, tunakutana hapa kujuzana masuala mengi sana ya kimichezo. Stori kubwa ni kuhusiana na kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambao ni Kim POULSEN, ambaye hapo nyuma alishawahi kufanya kazi pia nchini Tanzania, lakini Mdenmark huyo aliondoka, lakini amerudi tena akiwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na tayari amepewa kandarasi ya miaka 3 ni kusaidia Tanzania kufuzu katika michuano ya AFCON ambayo ipo katika michuano hiyo pia Tanzania tukiwemo, na jukumu namba moja ambalo amepewa King POULSEN ni kuhakikisha kuwa tunafuzu katika hatua ya AFCON kama tulivyofanya msimu uliopita chini ya mwalimu Emmanuel Amunike kutokea pale nchini Nigeria. Na leo hii ndio rasmi amepewa mikoba ile iliyoachwa na Etienne Ndayiragije raia wa Burundi, na King POULSEN anaanza rasmi kazi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Mara baada ya klabu ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0 ambao unamweka vizuri ama katika hatua nzuri katika hatua ile ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, tayari amesharejea nchini Tanzania, na leo hii mapema kabisa ameanza safari kuelekea kule mkoani Mara kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wake dhidi ya Biashara United, ambao pia huu ni mwendelezo tu wa ligi kuu Tanzania bara. Na ikumbuke tu Simba ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo inawakilisha Tanzania katika hatua ile ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na tayari mchezo wao wa kwanza wameweza kufanya vizuri, lakini wapo tayari pia kupambana muda huo huo katika ligi kuu Tanzania bara. Na ikumbuke tu wanashika nafasi ya pili katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu mwaka 2020 2021, na huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Dar es Salaam Young Africa, lakini Simba akiwa nyuma ya michezo miwili mbele ya Yanga ambaye anaongoza ligi ikiwa na takriban pointi 45, lakini nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba ambao wao wako pungufu ya michezo miwili nyuma ya Yanga, lakini Simba wao wakiwa na pointi 39. Nafasi ya tatu ikishikwa na Azam pointi 33, nafasi ya nne ikiwa inashikwa na Biashara ambao nao pia wako vizuri katika michuano hii ya VPL msimu huu wakiwa nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 32, licha tu ya kuwa na matatizo ya hapa na pale ndani ya kikosi cha Biashara, mara wachezaji kutoroka kambini, mara kuzuka masuala mengi ya kutokulipwa kwa wachezaji. Hii yote wao hawajali, wanachojali wao ni matokeo tu. Tusubiri nini ambacho kitatokea kwa klabu ya Simba kule mkoani Mara. Tusubiri dakika 90 ambazo zitaongea siku ya Alhamisi wiki hii hapa, Simba watakuwa kule Mara wakiwa wanakaribishwa na Biashara United. Wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika upande wa kombe la shirikisho Namungo ambao wamekutana misuko misuko mengi sana pale nchini Angola, tayari leo hii wanatarajiwa kurudi nchini Tanzania na bila kucheza mchezo wote kwa sababu walikumbwa na kadhia kubwa, baadhi ya wachezaji wa Namungo kusemekana kuwa wana tatizo la corona lakini ama COVID-19, lakini habari ambazo zilikuwa si za kweli, ikiwa tu ni moja kuwatoa mchezoni. Na tayari shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wamesimamisha ama kuahirisha mchezo huo ama kufuta kabisa mchezo huo kuto kufanyika kwa sababu tu ya kile kinachodaiwa kuwa kwa hujuma ambazo zimefanywa na Angola kule nchini Angola. Wachezaji ambao wanne ambao klabu ya Namungo pamoja na kiongozi mmoja wamegundulika kuwa na maambukizi ya COVID-19 wamebaki pale nchini Angola, lakini wachezaji wengine wakiwa wamepewa ruksa ya wao kuondoka. Lakini kibaya zaidi, hata wale ambao wamebaki ambao wameonekana kuwa na maambukizi ya COVID-19 hawapewi hata mahitaji muhimu ikiwemo chakula na mambo mengine, wanapewa vitu ambavyo haviwezi vikawapa nguvu. Lakini kwa wale ambao wamegundulika hawana maradhi wameruhusiwa kuondoka na kurudi nchini Tanzania, lakini wakiwa wameonyesha mgomo ama ushirikiano kusema hawawezi kuondoka na kuwaacha wengine pale nchini Angola kwa sababu walienda wote na ndege ya kukodi, basi wanataka warudi wote nchini Tanzania. Tunasubiri nini ambacho kitaamuliwa, kama watapewa pointi tatu, manake sheria namba 3 katika kipengele cha CAF ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika inasema kuwa timu kama haito itafanya kitu chochote cha kinyume, manake timu shiriki ama timu ambao ni wapinzani wao watapewa alama tatu pamoja na magoli mawili. Tunasubiri kama kitatokea hicho kwa Namungo. Kila laheri kwa Namungo na wale ambao wamegundulika na virusi vya COVID-19, basi Mwenyezi Mungu akapate kuwafanyia wepesi waweze kurudi nchini Tanzania ili waendelee na majukumu yao kama kawaida. Na wakati huu tukielekea katika anga la kimataifa, tunaangukia pale nchini England katika ligi ya EPL, manake English Premier League, ambao leo itaendelea kwa mchezo mmoja ambao utachezwa. Chelsea watakuwa wanakaribisha Newcastle United, na ikumbuke tu Chelsea wapo katika nafasi ya 5 katika msimamo wa EPL msimu huu. Lakini pia nikukumbushe tu kitu ambacho utakuwa ukifahamu, katika michezo ya mwisho mitano Chelsea kucheza, amecheza michezo mitano, lakini ya mwisho akiwa amepoteza mchezo mmoja tu. Lakini kwa upande wa Newcastle United akiwa amecheza michezo mitano ya mwisho amepoteza michezo mitatu.
Hii inaonyesha kuwa katika mchezo wa leo bado Chelsea wana nafasi ya kuibuka na ushindi, na light kama Chelsea wataibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo, basi watakuwa wamemshusha Liverpool na kufika hadi nafasi ya sita kwa Liverpool, Chelsea na kusogea hadi nafasi ya tatu akiwa tofauti alama chache tu na yule ambaye anashika nafasi ya pili. Je, Chelsea anarudi katika fomu yake na kuwa ndo mpinzani sahihi wa Manchester City katika kuelekea mbio za ubingwa? Maanake tunaona tayari Manchester United hawaonyeshi kama wao ni wapinzani wa Manchester City, lakini at the same time tunaongelea timu kama Liverpool ambao sasa hivi inaonyesha kuwa haina makali kabisa mara jana baada ya kupoteza mchezo wa bao 3-1 dhidi ya Leicester City. Lakini Leicester City naye anaonekana kuwa ndo kinara ama kinara katika kuelekea katika kushindana na Manchester City katika hatua ile ya kuwania ubingwa EPL msimu huu. Na naweza nikasema kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu mimi naitwa Daniel Hamis. Pia unao nafasi ya kunifollow katika Instagram account yangu unatumia kama Dani_Hamis. Pale utapata story nyingi sana za kimichezo. Lakini pia usisahau kufollow Bills Africa TV ama Bills Africa TV katika upande wa Instagram, lakini usisahau kusubscribe katika upande wa YouTube channel, tunapatikana kama Bills Africa TV. Hapo utapata mambo mengi sana ambayo yatakuacha ukifurahia siku yako pamoja na kuendelea kuenjoy. Weka bando bwana, ingia YouTube, sisi tupo kwa ajili ya kukujuza wewe. Mimi sina la ziada, nasema tu bye bye.